Twende leo nikupee kamoja.
Ai, bana, utawezana na mimi kweli?
Kwa nini? Si ndio? Tuingie huko kwa room.
Hapana, nilikuwa nauliza ni ngapi?
200.
Hey, utaweza kuniride?
Ati?
Utaweza kuniride?
Unaona kama naweza shindwa?
Another video. Bishop Malaya hapa. Twende kazi. Welcome to the channel, man. Kwa downtown. Hapa kuna dem fulani amekaa hapa chini. Naweza fikiria ati anacheza pool. Lakini si dem. Huyu ni mama bana. Mama ameniambia anaweza nipatia styles zijayo na hii dunia. Hey, time of my life. Wacha tusikie.
Eh?
Ongea ni vizuri. Uko aje?
Poa sana.
Twende leo nikupee kamoja.
Ai, bana, utawezana na mimi kweli?
Kwa nini? Si ndio? Si hata naweza inama nikupee ka dog style.
Ai. Ati unaweza inama?
Nikupee ka dog style.
Eh.
Eh. Twende. Nasikia poa.
Leo sijajipanga.
Ah, si ni 200.
Ati?
Si ni 200.
Ah, hapana, hapana, hapana. Eh?
Only 200. Kila kitu.
Kila kitu ni nini?
200. Nyumba, mimi, service nzuri, condom zote.
Style gani hizo?
In the style.
Kama
Kama dog style.
hiyo tu ndio unajua?
Si najua zote, unajua naona wanaume wengi wanapenda hiyo.
Eh.
Ndio kwa maana nakuambia hiyo.
Ah, bado masaa.
Bado masaa magani na mimi masaa ingine ikifika nitaenda. Twende tu leo nikuruhusu.
Bana, baadaye baadaye.
Wacha kunikataa.
Sijakukata, unakaa vizuri kwanza.
Huyo madhe, mimi siwezani naye. So hapa mbele kuna wenye wamesimama, but unaingia kwa hii club ukicheki vile wasee wako huku ndani probably wanakunywa, kama kuna dem ana dance hapo, so high chances amebaiwa. Ukishatoka hapo rooms ziko hapo. Umesikia service kwanza ni 200 hapa, hata hakuna expenses ticket wamesimama hapo. Check hiyo figure bro. So I think haka kachuo mkote unapata mali safi. Lakini wewe mwenye unasimama hapo ni mali, usiende huyo mama. Huyo mama ni wa saa 7 saa 8 bana, wakati okay, lakini hata kama hiyo masajo mimi siwezi time kama huyo bana. Sasa ni style gani hizo anakuwezea? Pengine hata mifupa zifanyi kazi. So wase wana load JE, mkunywe vizuri muone wasichana mama kama huyo akiwa dem. Haya, hapa mbele kulikuwa na dem fulani hapo, I think ni mkao or something, but ni safu rembo sikia.
Sasa kwaje? Ni ngapi nini? Kama hapa kiasi. Eh?
Twende huko.
Bana. Ati unasema?
Tuingie huko kwa room.
Hapana, nilikuwa nauliza ni ngapi?
200.
For how long?
Time inakuanga kwa mwenye room.
Ai.
Kwani ukaa?
Eh?
Unakaanga?
Inalingana. Utanipatia style gani?
Nataka.
Eh?
Nataka.
Sinataka kusikia.
Sio unataka. Niambie ni gani unataka.
Eh?
Dogi.
Do ati?
Dogi style.
Gani ingine?
Yenye unataka. Twende.
Eh? Ah, nimekuja kutulia hapa sasa, nilikuwa nataka kutokea masaa ingine na mtu. Hiyo utalipisha ngapi?
Wapi?
Hapa kahawa.
Kahawa. Hapana.
Huwezi enda na mimi. Kwa nini?
Siendai kwa mtu watu.
Reason ni hauendangi kabisa.
Twende tu Tuingie tu kwa.
Eh? Wacha basi zishike kidogo. Sasa niko sober kwa kiasi. Alafu ndakuja. Haya.
Hizo mabei. Kuna wenye wamesimama hapa bado. Vile wanakaa hiyo wa pink. Mali safi buda. Umesikia hapo ni Rwabe. Alafu unalialia hapo, unapewa stake hiyo mali. Unapewa ati stress. Tiwezi una mtoto kijani. Alafu unacheki kama huyo mrembo, huyo mrefu, kama anakwambia hivyo Rwabe, hizo anakataa hata kwenda place, but najua hizo vitanda zao zinaweza kuwa na kunguni kaka, unaweza enda huko upate. Anyway, huyo kama huyo anasema Rwabe hajapata client, unacheki vile ni ametulia, kuna good vibes ni nini, inaweza kuwa hajapata client, na hiyo ndio reason yenye unaona anakubali hiyo Rwabe. Rwabe ni pesa kiasi, assuming ile apate client watano, hiyo ni thao. Kwa sababu hata si rahisi kupata hao client watano. But anyway, wewe mwenyewe unaweza kuwa unamchekelea, unalipwa 25K mwezi, hiyo ni kama so 20K mwezi, hiyo ni kama so 8 kwa siku. Huyu amesema 30 minutes ama amesema how long?
Hey, Meta. Stop record.
Anyway, bado kuna wengine wenye wako hapa mbele, tukicheki kuna madheli niambia hapa na nipatia style zingine zenye sijaiona. So hata tusikie venye atadai. Alafu nilikuwa nataka kukuambia bado ukikaa masaa yenye ni fiti, vile mimi husema unapata mali poa, lakini ukikuja late late ndio utaangukia mali yenye si safi. Anyway, endelea kusikia, kuna wengine wenye wako hapo mbele. Nilikuwa nimeongea na madhe fulani mwenye msimamo hapa mbele, wacha usikie story. Cheki wamejificha hapo kwa kona. Mali mali fine, mali fine.
Sasa niambie.
Niambie.
200. Style ipi hiyo 200?
Si ya kawaida.
Si
Ukitaka style si ni do unaongeza.
Sinataka kujua hiyo ni style gani.
Ha?
Naongeza pesa ngapi na style gani?
Gani? Unataka gani? Nakwambia dog style, kuride, ukuje ni kuride, hiyo yenye unataka.
Ehe. Juu? Kuniride, utaweza kuniride?
Eh? Ati?
Utaweza kuniride?
Unaona kama naweza shindwa.
Ah, si nataka kujua.
Si ndio?
Si ndio?
Eh. Si ndio?
Ukishindwa.
Mimi siwezi shindwa. Wewe ukiniona nashindwa, lakini siwezi. Hata shindwa ni huyu nilikuwa naona ama ni mwingine.
Kumaanisha unawezana.
Eh?
Kumaanisha unawezana. Sasa hizo style unaongeza nitaongezea ngapi?
Ride. Ride ni punch.
Ati?
Ride ni punch.
Kuride ni punch.
Ride ni kama sina.
Kama una nguo. Hiyo ni performance.
Eh?
Hiyo unanifanyia performance.
Si ndio? Punch. Ndio imetoa nguo.
Ukiwa umetoa nguo. Na sasa hiyo itakuwa how long?
Si mpaka umwage. Mimi ndio tuko na wewe eh.
Mpaka ni mwage. Na kama nakaa. Hiyo ni mpaka
Na unakaa masaa mangapi? Unaniambia masaa mangapi? Ungeniambia nikupe pesa fulani tukae masaa moja ama
kama tao.
eh?
Kama tao.
Si ndio?
Tao ni kama masaa ngapi?
Au unataka masaa ngapi? Labda unataka tatu, nne, mbili. Uniambie, unaogopa? Eh? Kwa unaogopa?
Siogopi, siogopi. Acha nikunywe kunywe kidogo.
Kunywa kunywa.
Yeah.
Sawa basi.
Sawa.
Umesikia huyo madhi? Style gani anaweza kukupatia kusema tu ukweli? Kuna ule umesimama hapa mbele, mwingine hapa kukuingiza, but alikuwa na haga mbaya. So hapa street kuna huyo mwingine hapo.
Selection. Unakuja unaingia hapo ndani and then unalipa room. I think unapea huyo dem ndio analipa room or something. Na wenye wamesimama hapa mbele, huyo ako hapo kwa post. Yeah. Acha tusimame hapa tuoneshe around. So hii area yote yenye iko na ngoma unakam una select. Maisha yako ikikuja ikuwe ngumu, kama ni Friday hata ama Sunday, unakuja kujiongelea. Kuna mwenye alikuwa amenifuata hapo nyuma but hajavaa hadi bra. Kuna ule wa yellow huko tutamwongelesha masaa ingine. Nasoma kwa post tu alikuwa anakaa nikaa sijui tumbo big ama ako na ball. So hii area yote ukicheki watu wenye wamesimama simama hapo, hakuna ati biashara ya maana mtu anafanya. Ni kupimia uangalie size yako, usiingie tena wewe si mtu wa appetite, wewe ni mtu unapenda nyama alafu umeingia na mtu appetite. Kwanza unaangalia, unapima pima. Mzigidi ikitoka hapo kwa fiti unachikia mwenye mlikuwa na bike huyo. Huyo ndio alikuwa amesimama pale. Kumbe ni mali safi. So maboy wenye wanasimama simama hapa wanapimia. Unapimia kwanza, unaangalia size yako, una bargain, unaachana naye kwanza afikirie over the price. Unatoa amekurudia yeye mwenyewe akikam kukuambia, huo ni Wagithomo bana. Niambia Wagithomo pia wameanza hii biashara. Haya. So cheki area, tutapanda pale juu usikie hao wengine vile wanadai, but mimi nakuwa sure ukikam kama mfuko yako iko na between wabi na punch, una have the moment your life. Kama umepata heartbreak ingine venye ika Nairo, kila mtu anapea mwenye anapea mwenye anapea mwingine, kuja hapa uko satisfied. Ukikam kijani ukiangalia wadami hivi hata mjuani.
Leo nikule pamoja.